Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Naitwa Profesa Godlive Mtui, mimi ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Niko hapa kwenye tawi letu kampasi ambayo tunaisema kwamba ni ndaki ya Rukwa. Leo ni siku yetu nzuri ambao tumekuwa na mahafali ya wanafunzi ambao ni wanagenzi. Wanagenzi hawa ni wako kwenye program ambayo ni ya miezi 8, miezi 6 wanakuwepo chuoni kwa mafunzo ya vitendo na nadharia, lakini miezi 2 iliyobaki wanakwenda kwenye viwanda ama kwenye maeneo na taasisi mbalimbali kwa ajili ya kufanya yale ambayo wamejifunza tayari. Kwa ni program ambayo inawapa wanafunzi wetu ujuzi wa amali, na safari hii tulikuwa na program za mafunzo aina 4 ambazo zimeratibiwa na wizara kama nilivyotaja hapo awali. Tulikuwa na ufundi uwashi, tulikuwa na au ni ujenzi, tulikuwa na ufundi umeme, ufundi bomba, lakini vile vile tulikuwa na ufundi wa mitambo au uchomeleaji na ufundi mitambo kwa ujumla. Na tumekuwa na wahitimu safari hii wanafunzi ambao tuliwadahili ni 116. Sita hawakuweza kumaliza mafunzo yao kwa sababu mbalimbali, lakini waliobaki wamemaliza salama. Na niseme kwamba hii program ni ya muhimu sana kwa sababu inawatoa vijana kutoka huko waliko, wengine mtaani au vijiweni, na kuwapa ujuzi. Naomba sana ile mikopo ambayo inatolewa kwa makundi maalum upande wa vijana, wakija kwa vikundi wakipewa utaratibu, basi tunaomba wapewe mikopo nafuu ili waweze kuwa na mitaji ya kuanza. La pili ambalo tunaliomba ni kuwa serikali katika ngazi ya halmashauri tusaidie kuwapa vipaumbele hawa wanafunzi waliohitimu, kuwapa kazi mbalimbali za ufundi ambazo ziko katika halmashauri zetu, hasa katika halmashauri hii ya Sumbawanga. Na mwisho nishukuru sana sana serikali yetu kwa kuendelea kutekeleza ilani kwa vitendo, hasa kwenye kutoa elimu ya amali ili vijana wetu waweze kupata ujuzi na stadi za kazi kwa ajili ya maendeleo.
Wanagenzi wameomba wapatiwe mikopo nafuu na serikali. Naomba kuwajulisha kwamba serikali ina mpango wa kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu, na ni mpango ambao umekuwa endelevu. Leo tunapozungumza hapa, mchakato wa utoaji wa mikopo kwa makundi ambayo tayari yamekwishaomba unaendelea, na hatua tuliopo kwa sasa si rahisi sana kuomba, lakini niwajulishe habari njema ni kwamba kufikia mwezi Januari, siku chache kuelekea Januari 2025, dirisha la mikopo litafunguliwa tena. Kwa hiyo vijana, mjiunge kwenye vikundi. Maelekezo ya namna gani tunajiunga kwenye vikundi mtayapata kutoka kwa viongozi wenzangu wako hapa, yuko mtendaji hapa, watatuelekeza namna gani tunatengeneza hivyo vikundi ambavyo vinaweza kuomba mikopo kwa serikali, hizo 10% ambazo zimesemwa na sheria, na mtapata hiyo mikopo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini jambo la pili ambalo ningependa pia nilizungumzie ni swala la serikali kuwapa kipaumbele kwenye ajira. Miongoni mwa wadau wakubwa wa sekta ya ujenzi kwa sasa ni serikali. Serikali inafanya miradi mingi ya ujenzi. Uhakika wa ajira bado unaendelea kuwepo kwenu. Kwa hiyo hilo niwatoe shaka, ajira zipo, mikopo ipo, tujipange, tujiunde hivyo vikundi, tudumishe nidhamu, tudumishe taaluma tuliyopata hapa, tutafanikiwa kupata hizo ajira na maisha yetu hayatakuwa magumu.
Hizo kampeni, lakini tutaziendelea kwenda mbali zaidi. Niwajulishe tu kwamba baada ya nyie kumaliza, nyie mmefadhiliwa na serikali, lakini kuna watu sasa wamekuja, kwa kuwa ule muda ulipita, wao wanajilipia wenyewe.
Na wilaya ya Sumbawanga, waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu